Mimi nimetoa kitabu kimoja baada ya kufanya utafiti cha Sheikh Issa bin Amer, kinaitwa Historia na Maisha ya Sheikh Issa bin Amer. Pita maeneo mengi, nimekwenda mpaka Bwera, mpaka mle wote ambao nimeambiwa kapita, mimi nikafika kuweza kuchunguza. Kwa hivyo Uislamu, hata hivyo, mashehe wazalendo kama hao hawakutosheka na kuitumia kwao pekee elimu waliyopata, lakini walijitahidi sana kueneza Uislamu katika nchi ambazo njia za biashara za wakati huo zilikuwa zinafikika, kwa sababu wafanyabiashara walikuwa wanapita njia mbalimbali kuingia ndani ya Afrika kutafuta bidhaa, kuleta, kupakia, kuleta Tanganyika hapa Tanzania bara mpaka Zanzibar, ambapo kunakuwa kuna bandari kubwa wakati huo, kusafirisha kwenda nchi za nje, Uarabuni, India na maeneo mengine. Kwa hivyo aghlabu biashara zilikuwa zinakusanywa huko na kama nilivyosema kupelekwa katika bandari kuu ya Zanzibar ambayo ilikuwa ni kituo kikuu cha biashara Afrika Mashariki na Kati, hasa kuanzia miaka ya 1850. Kabla ilikuwa hakuna biashara kubwa, lakini biashara kubwa hasa ilikuja wakati Said Said alipoifanya Zanzibar ni makao makuu ya dola ya Zanzibar na Omani 1832 alifanya hivyo katika karne hiyo, na alifanya kwa sababu leo si siku yake, lakini alifanya kwa sababu kwamba aliitwa aje asaidie kumtoa Mreno katika maeneo ya huku. Kwa hivyo baadaye akakaa hapo. Kwa hivyo kuna njia nyingi ambazo zimetumika kupeleka Uislamu katika maeneo ya ndani mwa Afrika na mashehe zetu wamefanya kazi. Kwa mfano, kuna njia ya kaskazini. Njia hii ilikuwa inaanzia Zanzibar, inapitia Mombasa, inapita Malindi, inakwenda mashariki mwa Uganda hadi nchi za maziwa makuu ambazo ni Burundi, Kongo na Rwanda na nchi za kule. Kwa hivyo kipindi kile lugha ya Kiarabu ilitumika kama lugha ya biashara katika fukwe za Ziwa Victoria. Lugha ya Kiarabu ilikuwa ni lugha ya biashara, hata kwa kuhesabu pengine kam thanine thalatha, lakini ikitumika pia na nguo zao kama nilivyoonyesha hapa kwa ushahidi wa kitabu hiki cha Kiingereza hichi kilitumika East Africa, kwamba walikuwa nguo zao ni hizo pia. Kwa hivyo Mfalme Suna wa Uganda alisilimu mwaka 1832 mpaka 1856. Wakati wazungu hawajafika, wamefika mwanzo Waislamu katika maeneo ya pale. Kwa hivyo mfalme mwingine Mutesa vile vile ambaye alitawala 1856 mpaka 1884, na yeye pia alisilimu, na wao katika maandishi yao walikuwa wakitumia herufi za Kiarabu kuwasiliana katika biashara zao. Hii imeandikwa na mtafiti mmoja anaitwa Ibrahim Abu Ajel, huyu kutoka Azhar Sharif. Hiyo njia ya mwanzo ya kaskazini. Njia ya pili ni njia ya kati na kati. Njia hii inaanzia Zanzibar, bandari kuu, inapakia watu watafiti, wafanyabiashara hadi bandari ya Bagamoyo. Nimesema pale ukiwa Kizimkazi kule Unguja au hata ukiwa Unguja Ukuu, Bagamoyo una mataa unayaona ya usiku ya kiwaka. Kwa hivyo ni rahisi, lakini sasa ndio upepo ulikuwa hakuna mashine. Kwa hivyo njia hii ilianzia Bagamoyo, ikapita Tabora, ikapita Ujiji hadi Kongo. Inakwenda upande huu, inakwenda vituo mbalimbali. Imagine kwa fikiria kwamba watu walikuwa wanakwenda kwa punda au kwa miguu na wanarudi na bidhaa zao. Miji hiyo ilikubali Uislamu kabla ya mwaka 1830. Kuna mtafiti mmoja anaitwa Alison Papura, mzungu, ana kitabu chake kinaitwa The Social Relations of Islamic Expertise in Zanzibar Town, mahusiano ya kazi mbalimbali katika mji wa Zanzibar. Alifanya utafiti akakuta mambo hayo kutoka mwaka 97. Lakini nyingine ambayo ni Sheikh bin Amer ambaye nimesema kwamba ndio tumetoa kitabu chake, huyu shekhe alitumia njia hiyo, alipita njia hiyo hadi akafika Burundi na Kongo ambako alikwenda kueneza dini mbalimbali, dini ya Kiislamu na kufanya Bujumbura wakati fulani kwa makao makuu yake ya kueneza dini, na lugha ya Kiarabu ikawa vile vile inatumika katika miji hiyo. Njia ya tatu ni njia ya kati B, ile mwanzo A, hii B. Hii inaanza Zanzibar inakwenda zake mpaka Kilwa. Lakini ukifika Kilwa unakwenda kusini mwa maziwa Tanganyika, halafu Kusini mwa Tanganyika, alafu unakwenda kaskazini mwa Msumbiji, unafika kaskazini mwa Msumbiji ambako pia kuna biashara, lakini pia mote mle Uislamu ulikuwa unafika. Wanafunzi wengi kutoka Malawi walikuwepo Zanzibar, na ukiangalia katika jumba la nyaraka wanaita makavazi ya Zanzibar, unakuta wengine walikuwa wanamiliki majumba, wengine walikuwa wanamiliki, walikuwa mafundi wa baskeli zilipoingia, kwamba walikuwa wanakaa katika maeneo hayo pia. Kwa hivyo walikuja Zanzibar kuendeleza taaluma yao zaidi, kama walivyokuja wanafunzi kutoka nchi nyingine za jirani. Njia ya kusini, hii ni njia ambayo ilifika hadi Durban. Durban ni Afrika ya Kusini, ambako huko kulikuwa pia kuna Waislamu wengi na kabila la Kihindi, lakini kuna msimu fulani walikuwa na ugomvi fulani baina yao, wakataka kwamba wapate usuluhishi kutoka Zanzibar, Waislamu wa Zanzibar. Kwa hivyo hapo Kadhi Sheikh Ahmad bin Sumet akampeleka Sheikh Abdallah Bakathir na Sheikh Ahmad bin Omar na Sheikh Said Dahman waende wakasuluhishe mzozo ambao umejitokeza katika Durban, Afrika ya Kusini. Kwa hivyo ilikuwa taaluma ya Kiislamu iko kubwa, na ndio maana kuna baadhi ya watu walikuwa wakienda Azhar au wakienda pengine Hija kutaka kuuliza maswali yanayohusu kwao huku, wanaambiwa waende kwa mashehe wa Afrika Mashariki, mashehe ambao Zanzibar na maeneo mengine, kwa ajili ya kupata ufumbuzi wa masala yao ya kidini. Kwa hivyo Uislamu ulienea sana katika maeneo hayo, na ikawa kuna dini inaenea kwa upana sana. Hayo yaliendelea mpaka pale ambapo alipokuja sasa wakoloni wa Kiingereza wakaanza kugawa kama tulivyosema kwamba wewe chukua hapa, wewe chukua hapa, na mambo yakaanza kugeuka, na wakatilia mkazo mambo ambayo kuna kipindi fulani hata kule Ulaya yalikuwa yameenea sana. Kwa mfano mambo ya biashara ya utumwa. Nilibahatika mimi nikaenda Uingereza katika mji wa Lancaster, wakatuonyesha majumba ambayo yamejengwa kwa miti ambayo imekatwa katika maeneo ya kwetu huku bara na Zanzibar, mikoko ile imekatwa. Kule Zanzibar kulikuwa kuna viwanda vya mikoko, hiyo miti hiyo, maeneo ya Chwaka, ambavyo wazungu kutoka maeneo ya nchi za Scandinavia, nchi za kama Sweden na nchi kama Norway, walikuwa wao kazi kusafirisha tu mazao hayo. Lakini kulikuwa kuna wengine wanakuja kwa mazao ya baharini, majongoo bahari na mengine mengine. Baadhi ya Wachina pia walikuja kufanya biashara hizo. Ikabidi sasa wanatoka wanachukua wanakwenda nayo. Lakini Uislamu walipokuja walikuwa hawakuzama katika mambo hayo, walifanya biashara za kawaida, biashara za kuleta manufaa ya watu. Miti ya kibiashara, mikarafuu, minazi imeenea katika maeneo haya. Ukipanda gari ukienda maeneo mfano kama unakwenda Dodoma wapi, unakuta mpaka maeneo ya Morogoro kuna minazi, sio Tanga tu, maeneo mengi tu, kuonyesha kwamba Uislamu ulikuwa wanaimarisha maeneo na sio kuja kufanya pengine kuchukua mali za maeneo hayo mbalimbali. Kwa hivyo Sheikh Said bin Amer alikuwa Zanzibar, kutoka Zanzibar akaitwa akaja maeneo ya huku kutoa taaluma mbalimbali za Kiislamu, na hapo ndio akafanya safari katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kueneza dini ya Kiislamu mpaka akawa ni shekhe mkuu wa Afrika ya Mashariki, akawa anaitwa Pearl of East Africa. Na kulikuwa na jumuiya moja inaitwa East Africa Muslim Welfare Society. Kwa hivyo ilikuwa iko hivyo kwamba jumuiya hii ilikuwa imekusanya watu wengi sana, mashehe mbalimbali ambao walikuwa mashehe wakubwa katika maeneo haya. Kwa hivyo hiyo ni historia fupi ya Uislamu katika Afrika ya Mashariki na Kati. Hatujaingia katika madarasa yalikuwa vipi, hatujaingia kwamba nani mashehe wakubwa katika maeneo ya Mombasa, maeneo ya Mrima ndo huku, maeneo ya Kilwa, maeneo mbalimbali, kwa sababu ukienda Kilwa unakuta pia kuna majengo ya zamani sana ambayo Uislamu umefika katika enzi hizo. Vitabu mbalimbali vimeeleza, kitabu cha Profesa Sharif kinaeleza kwamba walifika muda gani kule. Kwa ufupi ni kwamba Waislamu walikuja mapema katika njia hizi za kawaida na wakafika katika maeneo tofauti, wakakaa zaidi katika pande za Afrika, kwa sababu pande za ndani zilikuwa Kwanza watu ni wachache, lakini ilikuwa pia Afrika haina mipaka kipindi hicho. Wewe unaweza kutoka, kulikuwa na watu wanahama kutoka Afrika ya Kusini kuja kuishi maeneo ya huku, makabila mbalimbali yakija. Yani ilikuwa watu wanazunguka tu. Aliyekuja kuweka mipaka sasa ni wakoloni wa Jerumani, wakoloni wa Uingereza, wakoloni wa Belgiji, ambao wenye nchi wale ambao walikuwa zamani wakienda kila pahala kutangaza dini zao, ukawa kuna mipaka maalum sasa. Lazima uende kwa pasipoti, lazima ujiandikishe na hali kama. Lakini ile biashara ya utumwa ambayo nimezungumza, wakatutoa Waislamu peke yao kwamba wao ndio walifanya biashara ya utumwa. Biashara ya utumwa ilikuwa ni biashara ya dunia nzima. Marekani alifungua balozi wake Zanzibar